Yes.
Unaishi na nani? Na mama na baba. Iko roho ndani inafuatilia maisha yako, na ndio maana unalia usiku kucha. Usiku wa leo umejifungia kwenye mto wako, unalia, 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 unasema bora nijiue, bora nijiue, bora nijiue, bora nijiue, bora nijiue.
Prophesy.
Hakuna kufa katika jina la Yesu, ni mpaka utimize kusudi la Mungu.
Amina. Amina.
Hatufi mpaka tutimize kusudi la Mungu.
Kabisa.
Uchawi unaondoka leo.
Yes.
Kila nguvu inayopambana na wewe ya mauti inaondoka. Ondoka mauti, ondoka. Mwachie mtu huyu. Ondoka, ondoka kwa jina la Yesu. Ondoka, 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 hatajiua. Roho ya mauti ondoka. Bye bye, ondoka, ondoka sasa. Ondoka, ondoka. Afi huyu. Sema afi, afi huyu.
Hafi.
Ondoka, ondoka, ondoka.
Hafi huyu.
Hata kufa.
Hafi.
Sema kwa nguvu, afi huyu.
Hafi huyu.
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 Katika jina la Yesu. Mwachie. Hatakufa. Hatakufa.
Makofi. Yes, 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 yes.
Nasema hatakufa.
Yes.
Nasema hatakufa.
Yes. Yes.
Nasema hatakufa.
Yes.
Nasema hatakufa.
Yes.
Jela yako imefika mwisho.
Oh yes. Tabiri mama. Tabiri mama.
Jela yako imefika mwisho.
Amina.
Jela yako imefika mwisho.
Yes.
Unatakiwa kuacha maneno ili Mungu atende. Unatakiwa ukajitenge. Ukajitenge. Bwana anataka kuongea na wewe, una usikivu.
Yes.
Una usikivu. Kwa sababu ya kuwa busy na vitu vingi na simu na watu na ukajitenge. Mungu anaenda kubomoa ukuta wa Kichaga.
Yes. Yes.
Ukuta wa Kichaga.
Come on, come on, come on.
Ukuta wa Kichaga unabomoka leo.
Prophesy. Yes.
Ukuta wa Kichaga, nguvu ya ukoo ya Kichaga. Sema mapepo ya ukoo hamtonifuata mimi, nimeokoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mapepo ya ukoo hamtanifuata mimi. Nimeokoka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Mapepo ya ukoo hayana nafasi ya kutufuatilia sisi. Unataka kazi eh? Umechoka kazi za kuajiriwa, wakikuajiri hawakulipi, ama wakikuajiri bosi anaanza kukutongoza. Hiyo hali imekuchosha. Na wewe hata ukijaribu mahusiano hayatokei. Kuna maroho ambayo huwa yanaachiliwa kumharibia mtu mahusiano. Yaani unaanza mambo ya mapenzi hayatokei.
Ipa.
Wewe hilo ni tatizo lako sugu. Kila mwanaume ukimwamini anakugeuka, anakuumiza, anakutenda. Mpaka sasa hivi ulitamani siku moja ukamwambia Mungu, kwa nini uliniumba kuwa mwanamke? Amna, wewe ni mwanamke, utaolewa, utazaa na utafanikiwa katika jina la Yesu.
Amina.
Mimi nimeachilia tu kazi nzuri ambayo itarudisha utukufu kwa Mungu.
Amina.
Hii kazi unayoifanya inakuchosha. Kwanza hauna, alafu inamuuzi Mungu. Leo unapata kazi hapa kwenye hii madhabahu, umekuja kuchukua nini? Sio mapenzi wala mtu wa kukupenda.
Kazi.
Unaenda kukutana na kazi nzuri. Huko kwenye kazi kuna mtu atakayekupenda.
Yes. Amina.
Nilipokubali kazi ya Yesu ndio mambo mengine yalinifuata.
Amina.
Pokea hiyo neema.
Napokea kwa jina la Yesu.
Nakuombea upate kazi. Kila nguvu inayopambana na wewe ondoka kwa jina la Yesu.
Yes.
Anapata kazi.
Yes.
Mkono wa Bwana. He! Ulitakiwa uwe mbali. Ulitakiwa uwe mbali. Nampenda Yesu kwa sababu ameniambia fungua maisha.
Amina.
Pepo unayezuia maisha yake, toka kwa jina la Yesu. Pepo unayezuia maisha yake, toka kwa jina la Yesu. Ondoka. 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 Wewe unayesababisha mateso, chibana, ondoke kwenye maisha yake kwa jina la Yesu. Leo nafungua kabisa maisha yako. Nafungua kabisa maisha yako. Unajua hiki Nakata mawasiliano katika ulimwengu wa roho.
Yes. Yes.
Kila muunganiko nafungua leo maisha yako.
Oh yes.
Haya, ondokeni, fungasheni, mwachieni huyu.
Yes. Yes.
Chibana ondoke. Chibana ondoke. Katika jina la Yesu. Atolia tena. Bye bye. Hii ilikuwa na muunganiko, unaona?
Yes.
Amenunua cheni ambayo ina kufuli na funguo.
Yes.
Tangu siku uliponunua hii, mambo yako yaliharibika. Mambo yakaanza kuwa ya shida, eh? Ulinunua mwenyewe, ulipewa na mtu? Lakini wakati unaenda kununua ulikosa amani.
Yes. Deeper, deeper, deeper.
Zilikuwepo cheni tatu.
Uh-huh.
Lakini ukanunua hii yenye kufuli na ufunguo. Sasa hii ilifunga kabisa maisha yako. Jumapili ya leo unafunguliwa kiuchumi, unafunguliwa kimahusiano, unafunguliwa kiroho, utamtumikia Bwana.
Yes. Amina. Yes. Amina.
Kuna mtu ulimwamini alikufanyia kitendo kibaya sana. Alikufanyia rafiki yako. Rafiki yako alikufanyia kitu kibaya. Rafiki yangu Bwana Yesu, tegemeo
Siku zote za maisha yangu nakutumaini.
Acha.
E rafiki yangu Bwana
Huyu msichana ameumizwa sana.
tegemeo langu
Achia moyo wake, maumivu ondoka.
siku zote
Achia moyo wake, leo anapata amani. Anapata amani. Anapata amani. Uchungu ondoka.
Rafiki yangu Bwana Yesu, tegemeo langu la milele, siku zote za maisha
Achia maisha yake. Ondoka. Mwachie huyo.
wewe nakutumaini.
Rafiki yako alikufanyia kitu kibaya sana na unashindwa kumsamehe. Mungu anataka umsamehe. Sema umemsamehe? Unamsamehe kabisa eh?
Kabisa.
Amekurudisha nyuma, amekuibia, amekuongelea maneno ya uongo, alafu anajifanya ameokoka.
Deeper, deeper.
Haijalishi hata kama watu watatufanya nini, Mungu wetu anaweza.
Amina.
Mungu wetu ana nguvu.
Amina.
Mungu wetu anatosha.
Amina.
Hakuna asiloweza.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwache huyu dada aende. Huyu bado haelewi kuhusu rafiki yake. Wewe nenda. Hautojiua eh? Hautojiua. Nasema hatojiua.
Amina.
Mama, shika moyo wako. Mungu amekumbuka watoto wako wote. Christmas hii watakula chakula na wewe.
Amina.
Christmas hii watoto wako watakula chakula na wewe.
Amen.
Watakosa amani huko waliko wote, hata kama wameolewa, wanakuja kwako, watakula chakula na wewe.
Amina.
Bwana anataka tu uanze kumshukuru.
Krismasi na wewe.
Amen.
Watakula Krismasi na nani? Bwana amekurejeshea amani. Bwana amekurejeshea watoto wako wote, tena yule wa mwisho
Amen.
ndiye amebarikiwa,
Amen.
ndiye ameinuliwa.
Hallelujah.
Yeye mwenyewe atakupigia simu leo
Amen.
na atakwambia, "Mom, I love you."
Hallelujah.
Amina. Yeah, yes. Prophesy.
Atakupigia simu na atakwambia, "Mama, nakupenda," kwa sababu mbingu ziko wazi.
Amen.
Oh yes.